Tuende straight into our first topic, eh? Ambapo tunaongea kuhusu demolition of slums ambazo zimekuwa zikiendelea all over the country, especially here in Kenya, in Nairobi rather. Okay, lakini before we start, let us watch a small insert tumetengeneza ikiwa na maelezo.
Sisi tumekaa hapa kwa muda zaidi ya miaka 10, lakini hivi karibuni tumesikia kwamba kuna area inabomolewa na hatukujua ni wapi. Kidogo tukasikia matingatinga imefika. Enyewe watu kutoka nje tukapata matingatinga imefika, maaskari ni wengi, hata tukashangaa kumbe sisi ndio tumekuwa mahali sababu.
Sasa wakaanzia hapo, wakaanza kubomoa, watoi watu watoe vitu, wanafunja madifisa wenyewe, vitu ya wenyewe kwa nyumba. Hata mtoto mwingine alikanyague huko, mtoto alikanyagwa kwa nyumba na trakta.
Hatuelewi ni serikali ama ni mtu binafsi amekuja wakavunja nyumba zote za KPA, hawakuacha nyumba hata moja. Vile vile msikiti.
Na imagine tumekaa kwa muda mrefu na hatujui hapa kama kuna mwenyewe. So inamaanisha kwamba sisi kama maskini hatuna haki.
Hatuna haki ya kusema Kenya hii. Maskini wako wapi? Maskini wanafanywa nini? Twalia kilio.
Tutakaa wapi sasa? Sisi ni Wakenya, lazima tujivunie Wakenya na sijui kama hii serikali inatusaidia nini. Kama tunabomolewa hivi tunakaa nje, tunakaa na watoto wadogo, watateseka, watoto wanashikwa na amoni, hatujui, hatuna pesa, hatuna chakula, hatuna cha kuvaa.
Je, ni haki kufanywa namna hii?
Hii nyumba imepomolewa hapa ndio nilikuwa nategemea, lakini saa hii hakuna mahali nategemea, na imagine hatuna kazi.
Je, tufanye nini? Na tuko Kenya hii. Hii ni Kenya ama ni nchi gani tuseme? Kwa hiyo tafadhalini tuangalie haya masala na vile vile tumuogope Mungu.
Over 200,000 people walikuwa displaced out of hizo slums kuwa demolished. So maoni yako kuhusu hizi slums kubomolewa ni nini haswa?
Hao watu wanaishi kwenye hizo manyumba hizo za mabati, si kupenda kwao. For example, huko naweza pata nyumba inalipwa 1500 per month. Hizi nyumba za mawe hapa unapata nyumba ni ya 10 by 10 inalipwa more than 3000. Sasa unapata huyu mtu hawezi afford kukaa hii nyumba.
I think ni sawa kubomoa like what ile kitu ile happen huko Kyangombe, because I believe kwanza in the first place hawa watu wenye walikuwa wamejenga hiyo land si yao, unaona, and the fact that kuna land iko idle hapo haipatii mtu ruhusa ya kwenda kujenga hapo, unaona.
Hebu nikuulize, ukibomoa slum hiyo ni kusaidia?
Ah, mimi si poa.
Hiyo ni kuwakasirisha
Sema haufai, wangewaambia tokeni hali ya before kubomoa si fit, unajua. Au pia ni binadamu kama sisi, unaona? Hata kaa samba ni ya masongo fulani, unajua? Angekuja aambie ni aje ni wapi siku mbili. Tokeni.
Kila kitu inakasirisha zaidi. Mtu, you know how expensive it is kuweka vitu kwa nyumba. Alafu tingatinga inakuja na ile mkono hivi inateremsha inafanya fanya hivi.
Kila kitu.
Kiti, meza, TV, radio.
Mimi naweza sema hawakufanya vizuri juu wangekuwa wamepewa watu notice, at least wangekuwa wamejipanga panga. Juu huwezi jua, una imagine sasa kama umeacha mtu kwa nyumba na tingatinga ndio ime.
Na labda umesema twins, uko na wanne kwa nyumba. Unasikia Unabeba aje hao watu wawili
4 times 2 8.
Okay.
nao wapi?
Tukiongea mambo ya notice, kuna wenye walipewa notice ya 3 months, wengine wakapewa ya 3 weeks, wengine wanasema hawakupewa notice. Kwa hivyo si ati hawakupewa notice at all.
You know, Kenyans are last minute kind of people.
Watu walikuwa wanajua.
Unaona nini?
Wewe unajuaje hawakupewa?
Wale walifanya hawakupewa. Huwezi sikia unakuja kubomolewa au kae hapo.
Alafu ukae hapo, wewe unaweza kaa.
Lazima uende.
Huwezi patiwa notice ya kutosha, alafu uanze tena kujenga nyumba hapo ama urentishe shamba hapo. Sasa useme kama umepewa notice, for example, tuseme umepewa notice ya 3 months.
Hata mashop watu waambiwa, mazee kesho-
Kuna wengine wameanza kuweka misingi saa hii, walikuwa wengine wameendelea kujenga, which means hawakupewa enough notice. Kama ungepewa notice, Mtu normal huwezi pewa notice alafu tena uanze kujenga hapo the same same month.
Na mbona zinabomolewa usiku?
Kama full information.
Wangewakata kwa news.
Yeah, kwa news.
Notice ingekuwa kwa news, ingekuwa Kiss TV, ingekuwa TV, ingekuwa everywhere.
Ndio, kila mtu aone.
Even the posters
Ndio, ingekuwa hata kwa TV kila mtu anaona yenyewe.
Wanakuja kusema ati wewe kwani hukusoma hiyo poster iko
Mimi niliona kwa TV nikaambia kazini yangu
Si ndio? Hebu tokeni hapo mbio. Hiyo kitu imetangazwa.
Sasa ona kazini yangu sasa amekuja kuishi kwangu. Na hapo amenipatia hata mimi notice.
Hold on, hold on.
Hata niulize swali. Hapo Kyangombe walibomoa manyumba, si ndio? Kuna magodoni ziko hapo more than 30. Saa hizi ziko na watu. Saa hii ndege ianguke saa 5. Haitaua watu.
Itaua.
Then kwa nini wasibomoa mpaka hizo magodoni ikuwe tu kiwanja?
Magodown, yeah.
Lakini unajua nini, hiyo godown iko na wenyewe na iko upande yao. Hiyo land ambao watu walikuwa wamejenga hapo Kyangombe, hiyo sasa slum, Ni land ina belong to Kenya Airports Authority.
You are right.
Na wamesema ya kwamba hii land isijengwe na mtu.
Kama unaishi kwa land ya wenyewe, that should be a notice in itself. Unaelewa? Usingoje kuambiwa. And then number two, kwetu kuna msemo tunasema mtu akiwa na ng'ombe yake anaweza isikinia hata kwa vumbi akitaka, unaelewa? So hiyo ni land ya government, they can do with it what they want. Atakufukuza mchana, usiku, ni yake. Ah, wewe nunua yako, unaelewa? Nunua yako ndio usifukuzwe anytime unataka, unaona? Number two, number three, notices. Si government juzi ilisema plot hazifai kwenda more than five floors. Enda hapa Pipeline ni ngapi zimefika?
Mpaka nane, 10.
Tisa. Tisa na zinataka kufanya nini? Kwa hivyo notices nowadays huwa hazifanyi kazi because ukinipatia notice naenda kwa koti inakuwa overturned.
Is it really humane kukuja na bulldozer?
Usiku?
Unajua wakishafanya hivyo, kukuja bulldozer usiku, si ati ni vibaya. Kukuja kwao, wanakuja juu walikuwa wameshawaambia. Na vile walipewa notice, unajua kuna ile wakati unaambiwa kitu unasema haitafika, haitawahi fika. Unapata huyu mtu akiongojea anapata hii kitu kama watu hawajasikia. Naona ni vizuri wafanye juu hiyo kitu ni yake.
Lakini ni utu. Hebu nikuulize brother, hiyo ni utu kweli? Uko kwa nyumba umelala, uko na mtoto mdogo. Then unasikia bulldozer saa 4 usiku.
Sio poa, lakini najua wanafaa wanakuja the right time, kama mchana.
Most of us hakuna mtu anaishi kwake hapa. Halafu hakuna kitu unatuambia ati sasa now that ni land ya serikali ati wakuje tu na bulldozer mchana waanze tu kung'oa nyumba. It's not human. Afadhali notice.
Sometimes you have three, four mobile phones na kuna mwingine hana. It has never come to a time ati usaidie wengine because uko na nne na kuna mwingine hana. So that's rightful that the government, kama land ni yao, that's really okay.
Hapa Sinai, si Sonko alienda kotini kusema watu wasitolewe after kupewa notice? So it's hard and I think haita happen ati watu wamepewa notice wakatoka. Unaona, ndio wapewe notice, but somehow government itabidi tu ikuje in forcibly kidogo.
Kuna venye wanaweza ekwa ama watafutiwe kitu kama land. Of course serikali iko na land mob sana, wanaweza shift hao watu juu si watu hatuwezi jiweza. Juu imagine unaona hapa hivi Cabanas kuna watu walishifti Kyangombe wakakuja kustay chini ya hiyo nini bridge hapo hivyo kando, wamekatuma vitu hapo because they have no place to go.
Katani slum hapo ni karibu na pale JKIA, still uko side ya Mombasa Road. 700 dwellers wamenunua 8 acres at 18 million shillings na wana hope to build 1000 units. Nakuru pia kuna 170 slum dwellers ambao wako involved right now in a modern housing project.
Yeah. Most Kenyans, we've been given opportunities mara mingi. You come with an idea and tell your fellow Kenyans, "Come, we do this together and we are able to make something." And most of them, they give excuses. They say, "I can't, I can't." So we need to change our way of looking at things.
Obvious mwenye anastay kwa hizo slum si mtu anajiweza, unaona?
Ikibomolewa watu
Yeah.
Mtu maskini tu labda ana job. Akitoka hapo nje anakula ngumi afai kubarudi
Tena
Hata wenye walikuwa Katani slums na nini
kwao.
unajua
nini bado walikuwa watu wajiwezi.
mtu anakosanga hata shilingi 10 ya kununua sukuma akule.
Hiyo ndo mindset tunataka kuchange. Unaona hiyo mindset mko nayo hapo ndo tunataka kuchange.
By the way, what I know ni kwamba most of these people wenye wanapandanga gari wakienda town, they are not working for somebody. Unaelewa? I know of people wenye hawajai andikwa job, hawajai pata job. Unaona? But they are not living in a slum. Na wanaishi because they walifikiria, walianza na 10 bob na saizi wana mapato yao ni more than 100,000 maybe per month. Unaelewa? It's not a must that now that you are working, unafanya kazi huko inda unalipwa 300 per day uishi kwa slum. You can think. Unaona? Hiyo 300 ende ununue Gikomba nyanya za 250, kuja uuze, uza na zipate upate hata nini 50 bob juu. Rudi huko, and that is how people grow. Unaelewa?
Watu wote wenye wanastay slums
Utafanya
Sasa
kwanza. Si eti ni masingle.
because
Kuna watu wako na watoto kama sita, nane, mnaunganaje na mzee mkae
yes.
tuseme
nyumba moja?
Sasa wewe unaweza ukasema wafanye nini? Kwa sababu lazima
Wapewe time wajipange. Na huyu mtu huwezi mchange in one day. Lazima utake time kumchange.
But ule mtu amenunua plot anataka kujenga, sasa utapatia watu time wakae kwako akijipanga, na unataka kujipanga pia.
Na mtu kama labda amejenga hizo mao, ni mtu ameni health, unajua masongo, budaka alikuwa songo.
No problem.
Yeah.
Sasa wewe mwenyewe umezaliwa Nairobi kwa street, ukaenda ukastay kwa slums, hauna mtu anaweza kimbilia.
Ile tu ya kuangukia tu. Umehustle.
So ukuwe burden kwa mtu mwingine kwa sababu wewe uko better
Unaona? Si eti hivyo.
Because
huko.
Yeye pia labda
Kusaidiana.
see.
alisaidiwa, so huyu mtu mpe time akiset.
Yeah. Ajisaidie.
You may be very surprised that some of those people who live in those lands, they have money. You may be very surprised that they have money. Now, I imagine the same situation. Vile anasema that when you're waking up to go to town every day, most of the people are not employed. So you can imagine hata wewe, you may decide ukae hapo and everybody has just to have mercy on you.
You have something that drives you to walk out and you go and you hustle with your life out there. In fact, in the next 2-3 years, life will not mean so much to you at whether you stayed with your parents 20 years ago or 10 years ago, or may God forbid, in a situation where you come and you see that maybe a family has lost the breadwinner, maybe the father or the mother. That is when the reality dawns to them and they wake up.
It's time we empower ourselves. Let me tell you my story. I started with a boda boda. Maoni moja tu, mtu hapo nyuma. Look at me now. Niko na 9 people wanatoa maoni. Si ndio? Miriam. And 2030 I'll have a train. 2050 I'll have a ship. Life is ruthless. Jipange.
Na ni kweli. Although half of what you've said is a lie, but eh? Watu wache ku expect 100 ati mtu mmoja ako na nyingi kwa hivyo tugawia. Hapana, yeye amewaka na hata kama ame grow up na ameraisiwa na familia iko na vitu, at least yeye, wewe what are you doing about your situations? You know, JB, na huyo cousin yako unasema sijui alitolewa. Wacha sisi kuwa side yetu. Ulikuwa side hiyo unasema ati mtu Watu wajipange JB, ni kujipanga na ni kuhama.
Yeah, my cousin.
Sawa sawa, lakini tumepata maoni ya watu hapa kwa matatu. Kwa sasa tunaenda kwa streets kupata maoni huko.
We are evicting them.
Tunaenda kwa streets kupata maoni huko, then we'll be right back, so keep it matatu. What are you talking about?
Slums should be upgraded and people to live in the better way that they deserve.
Lazima ibadilishwe kwa hao maslums juu isifai kukaa hivyo.
Slums ziupgradiwe, watu wa slums waweze kuishi maisha poa pia, yani wakuwe na place wanaweza afford choo, nyumba na at least environment poa.
Yenyewe ni mzuri kubadilishwa, lakini vitu ziendelee tu kuwa hivyo.
Na hayo ndo maoni ya watu kwa streets. We are now taking a short break, but we'll be right back. So keep it matatu.